Yake ilichanika nyuma. Sema la ilaha illallah. Alipona kwa hilo, lakini alikwenda jela kwa sababu ya vituko vingine, lakini lile la kubaka aliondolewa kwenye mtihani ule. Na huyu Isa ibn Maryam, Maryam alimzaa Isa ibn Maryam bali alipokuja kwa jamaa zake, Mungu anasema faatat bi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw wama kanat ummuki baghiya.
Allahumma salli ala Muhammad. Allah
Maryam alimbeba mtoto akawajia jamaa zake, amembeba Isa bin Maryam. Wengine wakapiga kelele, ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Maryam, umeleta jambo chafu sana la kuzaa mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa zinaa. Ya ukhta Harun, ewe dada wa Haruna, ma kana abuki imraa saw, baba yako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa malaya. Mungu anasema fa asharat ilayhi, Maryam akamwashiria Isa ibn Maryam ni mtoto mwenye umri wa siku moja duniani. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema we, tutaongeaje na mtoto ambaye ndio kwanza yuko ndani ya tandiko la utoto, baby show manake, mtoto mdogo kabisa, tutaongea naye nini? Tuambie mtoto huyu umetoa wapi? Isa ibn Maryam akawajibu wale wazee na siku moja, inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Wazee, mimi ni mja wa Allah, Allah amenipa kitabu na amenifanya nabii duniani. Akiwa na siku hii,
moja.
hawa ni watoto. Sema la ilaha illallah. Na huyu mtoto huyu mama susu wa Firauni alimpa nguvu mama yake ili azame ndani ya shimo jungu la mafuta ili wapate raha siku ya Kiyama. Sema la ilaha illallah. Mnyama anatembea, Mtume akaenda akafika mahala akawakuta watu wanapondwa vichwa vyao. Vichwa vinawekwa katika kitu kikubwa mfano wa chuma, alafu kinapondwa, na kikipondwa na nyundo kubwa mfano nyundo ya chuma, kile kichwa kinatawanyika kabisa kabisa. Kikimaliza kutawanyika tu, yule mnyanyuaji wa ile nyundo ya kupondea akinyanyua ile nyundo yake, kichwa kinarudi kama kijapondwa.
Subhanallah.
Alafu yule bwana anaweka tena, anaponda tena kile kichwa. Hawapunguziwi adhabu hao watu, hivyo hivyo tu ndo tukio lao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hawa ni watu wa namna gani ambao wanapata adhabu kali ya namna hii? Akaambiwa hawa ni wale ambao vichwa vyao vilikuwa vizito kwenye swala za faradhi. Sema la ilaha illallah. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vilikuwa vizito kwenye swala za faradhi. Mtu swala, kuna watu wengine hawaswali ila Ramadhani mpaka Ramadhani. Sema la ilaha illallah. Kuna watu wengine hawaswali isipokuwa Aljumaa mpaka Jumaa. Kuna watu wengine hawaswali Idi mpaka Idi. Sema la ilaha illallah. Tena siku ya Idi anakuja akachelewa, anaswalia nje ya msikiti. Kama kuna mzee mmoja alikuwa anakule kwetu anaswali Idi mpaka Idi, afu anaswali nje ya msikiti.
Watu wakamuuliza mzee, shekhe, mbona unaswali nje ya msikiti afu Idi mpaka Idi unaswali nje ya msikiti? Akasema, wanangu, dunia hii mimi nina midhambi, ninachochelea kuingia msikitini. Yaani mimi dhambi zangu mpaka ninaogopa kule kukipinduka kile kizingiti cha msikiti kuingia ndani, dhambi zangu zilizokuwa nyingi. Nina wasiwasi msikiti utalipuka au nitabanwa na kuta za msikiti nisitoke. Fikra mtu anakuwa nayo namna hiyo. Lakini la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu ametoa tangazo kwenye Qur'ani, msikate tamaa, kuna kurahma za Mwenyezi Mungu. Mungu anasamehe dhambi zote. Kuna watu wamekata tamaa katika ibada. Leo kuna watu wamekata tamaa kwenye ibada moja kwa moja, wanahisi wao si wenye kusamehewa. Kama siku moja pita mahala nikawakuta mateja wala unga wale wamekata tamaa. Wala unga mmoja anaambia wenzie, jamani, msifanye mchezo, kiama kipo. Nimemsikia shehe jana anaongelea kiama, hatari. Wenzie akamwambia, usiwe mjinga wewe, kiama hakituhusu sisi. Huyo Mungu mwenyewe anajua kama sisi tumedata. Tuseme la ilaha illallah. Sasa tumsalie mtume jamani. Wewe wala hujadata wewe. Mungu siku ya kiyama atakuletea malaika waliodata kuliko wewe. Utadatuka mwenyewe. Wala Mungu hajui kama umedata. Maana kuna watu wanajihesabu wao hawamo katika misukosuko ya kiyama, wala hawamo katika jamani, adhabu hizi mzito tutaziweza? Mtu anapondwa kichwa chake kinatawanyika. Mpondaji akinyanyua ile nyundo ya kupondea kichwa kinarudi. Kazi yake ni kuponda na kutawanya tu. Wewe unasema Mungu anajua umedata. Yuko malaika anaitwa Maliki kadata kuliko wewe. Hajacheka toka kuzaliwa, toka kuumbwa hajawahi kucheka. Wewe unadata afu unacheka. Sema la ilaha illallah. Rudi kwa Allah, usijidanganye. Mungu anasamehe dhambi zote bwana. Mnyenyekee Mwenyezi Mungu, lia, Allah atakuona. Mtume akafika mbele akawakuta watu wana vigozi mbele na nyuma, wana vigozi, yani hawakuvaa zaidi ya hivyo vigozi. Wanachungwa wale watu mfano wanavyochungwa wanyama kama vile mbuzi au kama vile ngamia. Wanalishwa miba wale watu na zakumi katika vyakula vibaya vya moto wa Jahannam. Maji ya moto wananyeshwa wale watu, na takataka zinazotokana na moto wa Jahannam na mawe yake ya moto wa Jahannam. Wanapewa adhabu kali sana wale watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza akaambiwa hawa ni wale ambao hawatoi zaka mali zao, na Mungu amewapa uwezekano wa kutoa zaka. Mtu anakwepa kutoa zaka, anatoa sadaka ya kawaida tena ya kuchekesha. Anaweza kuwapanga watu dukani kwake kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, anawapa pipi tu. Anao uwezo wa kutoa zaka, lakini anagawa mifuko ya pipi. Mungu anafahamu kuliko tunavyojua. Na Mungu wapo waliowapa, na akikupa Mwenyezi Mungu unakuwa wakala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa utoe ili uende sawa na asemavyo Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu hawaangalii hilo. Na siri ya kubaki na mali, Mwenyezi Mungu anasema Mwanadamu akipewa neema, zama anapopewa mtihani Mwenyezi Mungu akapewa neema, idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Anapopewa mtihani na Mungu akapewa utukufu na kaneemeshwa, ukaa akamwambia watu, Allah mimi amenitukuza. Wa idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Na Mungu akimpa mtihani akamkadiria riziki, akawa kila akihangaika anapata hela kula tu, ya kesho ana nayo leo, tena ya leo anaipata wakati wa lala salama, 6 mchana usiku ndo anapata chai ya kesho ya watoto asubuhi. Anapigana mapigano yote, saa 10 jioni ndo anapata uhakika wa kula kesho. Anasema rabbi ahana, Mungu amenidhalilisha mimi. Kalla balla, malizieni Waislamu,
Tukrimuna
wala tahadhuna ala taami miskin.
ala ta'am
Matajiri tangazo lao hilo, ili wabaki na mali wamsikize Mungu mahala hapo. Hapana, sisi hatukudhalilisheni nyinyi kwa sababu hamwakirimu mayatima, na wala hamjihimizi na kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha maskini. Kama mngelifanya hivyo, tungewabakisha na mali zenu miaka yote ya maisha yenu. Tazameni matajiri wanaowakirimu maskini na kuwalisha mayatima, namna Mungu anavyowapandisha usiku na mchana. Sema la ilaha illallah. Fanyeni research. Tajiri gani katika Dar es Salaam ana tabia ya kuwalisha maskini na mayatima, anawakirimu na hivyo anawafanyia ihsani watu hali ya chini? Angalieni hali yake. Lakini kuna mwingine dukani kwake akipita mtu anaomba, pita toka, duka hili tu, duka sio moja bwana. Namna anavyodhalilisha wenzie. Kwa hiyo jamani, sio mnagawa pipi, toeni zaka matajiri. Tena nendeni kwa watu wenye utaalamu wa mahesabu juu ya hizo zaka. Sio unajikadiria tu zaka yangu milioni 1. Hapana. Sema la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alifika mahala akawaona watu, mbele yao wale watu kuna viungo vya nyama iliyo mzuri iliyochemshwa na kuivya kabisa, na ipo nyama nyingine mbaya imevunda alafu mbichi. Sema la ilaha illallah. Watu wale watu wanaacha nyama iliyo safi kwanza ni mzima, alafu imechemshwa. Hawali hii wanakula nyama iliyovunda inayonuka alafu mbichi. Mtume akauliza, hawa watu gani? Akaambiwa, bwana, hawa watu katika umma wako watakuwepo mtu ana mkewe mzuri, kamuoa kwa halali ya wazazi wake, kwa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Lakini mtu huyu yule mke wake anamwacha ndani amelala, anakwenda kwa mwanamke malaya asiyeweza kujiweka vyema kama anavyojiweka mkewe, mwanamke anayetazama kila aina ya tupu za wanaume, mwanamke asiyeweza kujiswafisha kwa chochote, anakwenda kulala naye mpaka asubuhi, anamwacha mkewe ndani. Na mwanamke naye hali kadhalika anamwacha mumewe aliye safi, anayehangaikia riziki yake, anayezama katika kuangalia maisha yake na watoto wake yatakuwaje, kutwa ana plani waishi vipi, anamwacha mumewe anaenda kufanya laana kama hiyo ya zinaa na mtu ambaye mshenzi, tena mshenzi wa kisawasawa. Sema la ilaha illallah. Wapo katika ummati Muhammad.
Watu wa namna hiyo wengi wengi, tuseme la ilaha illallah, wengi sana. Zina, zina. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin atuambie sisi, wala taqrabu zina, wala msikaribie zina. Kwa nini? Innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika ya zina imekuwa ni uchafu. Zina ya kwanza ni uchafu, alafu ni njia mbaya, njia yenye upotofu. Tuseme la ilaha illallah. Zina ni uchafu. Mungu ametaja zinaa uchafu katika Qur'ani toka zama za Bwana Mtume Muhammadin, karne ya 7. Mungu amesema zinaa uchafu. Leo wanadamu wanazini. Mungu anaidhihirisha kauli yake ya miaka ya karne ya 7, miaka hiyo, miaka 1100, 400 na ushehe huko. Zina uchafu. Leo uchafu wa zinaa umedhihiri katika jamii ya wanadamu. Mimi nauliza wanadamu kama sisi, unapokwenda jalalani, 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 unachezea chezea uchafu, unatoka na nini? Unatoka na nini? Maradhi. Kuna kipindupindu. Si unachezea uchafu. Leo Mungu ameshataja zinaa uchafu, na wazinifu wa sasa hivi wanaondoka kwa magonjwa kwa sababu wanauchezea uchafu. Mtu alikuwa mnene, kwa sababu ya kukaa bila ya nguo anakuwa kama fimbo. Sema la ilaha illallah. Alikuwa anaweza kuuliza soda shilingi ngapi? Akija soda shilingi ngapi? Sauti nayo imekonda. Yale maradhi yanakondesha mpaka sauti. Maradhi gani hatari namna hiyo? Tuseme la ilaha illallah. Haya mimi nasema hayawapati maradhi haya ila wazinifu. Watu wanaoa na kuishi na wake zao na waume zao kwa njia njema hawapati maradhi kama hayo, na Mwenyezi Mungu anawalinda. Oeni wawili, watatu, wanne, mkichelewa oeni mmoja. Huyo ni la ilaha illa Allah. Kwa nini watu waache kuoa badala yake wanafanya maasi? Waislamu sasa hivi zina, baadhi ya watu wanajiita Waislamu, akina Ali, akina Muhammad, akina Isa, na baadhi ya watu wanajiita Waislamu sasa hivi wamegeuza zinaa si dhambi. Kuna watu wanazini alafu hata kujuta wajuti, ndio kwanza wanajisifu. Mtu amekaa mahala atikisa mguu, kile kitoto cha mtau kile chembamba, anawaambia wenzie, vipi? Zungumza basi. Nini? Anasikitika tu. Yaani ndo hiyo ndo sifa yake huyo mtu Sifa yake. Vipi bwana? Nini? Nimemaliza shughuli. Mwisho ndo sasa nimemaliza shughuli. Anajisifu. Mtu anaishi hivyo yani. Na mtaani anaogopa huyo. Mimi nina maskhara wala. Ulitumia njia gani? Eti wengine wanataka njia. Wale wengine baada ya kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Ulitumia njia gani bwana wewe? Mimi nimetoa 5,000 yangu pale. Basi bwege bwana. Mimi nimejifanya nina scholarship ya Ulaya. Bwana, nimejifanya na gari iko bandarini. Maana wazinifu ndio waongo wa kwanza duniani. Wazinifu kwanza ndio wanaweza kuwa waongo, wengine wanafuata nyuma. Mzinifu anaweza kumuonesha mtu gorofa akapita Kariakoo, anaambia hili sijamalizia bado kidogo langu hili. Chumba kimoja amiliki. Tuseme la ilaha illallah. Na kwa sababu wanawake akili zao si mzuri, basi anafunuliwa nguo kwa gorofa la mtu mwingine kabisa. Baadhi ya wanawake anatolewa mavazi kwa gorofa la mwenzie, wala gorofa hilo halimuhusu. Yule bwana hata kazi kwenye ile gorofa hapewi, lakini yeye lake. Na kwa sababu miji tena ina watu, atazunguka, atamwita mtu wa fundi, anaweza kumweka hata fundi kule juu, akampa 500 ya soda. Mbona umekosea hapo mheshimiwa? Jioni mtu anaondoka. Zinaa imetutawala, yani Kwa kifupi jamani, nimesema tunaongea kisa cha Miraji, ni Kiswahili cha kupeana waadhi kutokana na mkasa huu, tuseme inshallah. Na vifupi tukumbuke tunatoka katika ulimwengu. Waislamu sasa hivi wanaogopa zaidi kula nguruwe kuliko kuzini. Kule kwetu Temeke kuna baa moja ilikuwa inajaa watu, hiyo hatari, walevi. Basi yule mwenye baa akaona ili niiboreshe hii baa niweke na nyama ya nguruwe kitimoto. Basi alivyoweka nyama ya nguruwe ile baa ikawa watu hawaji tena, anapata watu 7 8. Akauliza kwa nini? Sasa wao kuuliza wale walevi, kwa nini mnaacha kwenda kula? Yule mshenzi sana. Aliweka nyama ya nguruwe pale wale. Lakini wanakunywa bia hawa watu. Wanachagua dhambi watu. Watu wanachagua. Qur'an inasema ukifika mahala uko jangwani na hujapata chakula cha aina yoyote na njaa imekushika mno, hakuna chakula chochote katika jangwa lile zaidi ya mnofu wa nguruwe. Inakutaka umege kidogo ili uikidhi njaa yako, usife njaa, uende baadaye ukapate chakula cha halali, sio ushibe, ule kidogo. Qur'ani haina sehemu yoyote iliyosema bwana wewe ukishikwa na ukame wa miaka 7 hujapata mwanamke basi unaweza kutabaruku kidogo. Hamna hiyo. Ndio Mungu asema mwisho kabisa maneno Mungu, wala taqrabu zina, wala nyinyi Waislamu musikaribie zina, innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hiyo zina, zina ni uchafu, yakini yake hiyo zina ni uchafu na ni njia mbaya muumini kuipita njia ya zina. Tusikaribie zina, tuseme la ilaha illa. Lakini sisi hatuyaoni hayo hata kukaribia, kwa sababu zina ujinga wake ukikaribia utafanya tu, sababu ni jambo la kimaumbile bwana. Sema la ilaha illallah. Bwana Mtume Muhammad, ikhwani, nasema tutakwenda hivyo, tuseme inshallah mpaka pale ambapo Allah atatuwezesha. Lau kwa kifupi kifupi, tuseme inshallah. Akafika mahala Mtume akaliona gogo liko njiani, gogo limelala njiani, haipiti nguo kwenye gogo hilo, ila ile nguo inararuliwa, inachanwa na hilo gogo, wala kitu chochote hakipiti isipokuwa kinaathirika na hilo gogo. Mtume akauliza, Jibril, nini hii gogo maana yake? Akaambiwa, bwana, gogo hili ni watu katika umma wako, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watakuwa kazi yao kukaa katika vichochoro au njia wanazopita watu, na watu hao kazi yao ni kuwapora watu mali zao na kuwakaba. Sema la ilaha illallah. Wanawanyang'anya mali zao watu hao wapo. Sawa eh? Sasa hivi kuna roba si za kawaida katika dunia. Kuna roba sasa hivi mpaka ya mbao. Mbao tena mbao yenyewe inawekwa eneo hili na hili. Kubwa zaidi ile mbao inapigwa misumari midogo midogo midogo. Kwa hiyo ukiwekewa na ule msumari unataka kuingia rohoni, alafu unaambiwa tulia. Ukishaambiwa tulia na ule msumari, ukitikisika unaongezewa ile msumari. Basi wewe mwenyewe natulia, hamna wasiwasi, natulia. Wewe mwenyewe unaomba utulie. Watu wanasasi mali uliokuwa umechuma kwa shida, kwa shida mno, labda umebeba mizigo, wanaichukua kwa ajili ya mbao tu ya msumari na roba yao, alafu wanakwambia kesho upite tena saa kama hizi, na kwa sababu uko chini ya himaya yao, na nitapita. Wizi wa sasa hivi umebadilika bwana.
Ndugu zangu, tunaswali alfajiri sasa hivi. Sasa swalatu alfajiri imekuwa mtihani. Wezi sasa hivi bwana, wakifika swala swala, mwizi anachukua kanzu yake anaiweka mwilini, anapiga na kibalaghashia na tasbihi anakuwa nayo mwizi. Wewe tena unakimbilia msikitini, muumini mwenzangu, tumechelewa kidogo. Sema naam, tumechelewa. Na yule anakuwa na wenzie pembeni wawili watatu. Basi yule yule unayeona muumini mwenzio, kivumbi kitakachotoka hapo utasema huyu ndio yule alikuwa na msikitini. Mama mmoja alikabwa akiwa katika safari yake ya kwenda kutafuta mambo yake mengine, sio kwenda kuswali. Asubuhi samaki sijui ni Allahu a'lam. Fika njiani akakabwa, lakini alimfuata bwana mmoja ana kanzu na kofia na tasbihi. Yule bwana anatembea mwendo wa kizee kama kigongo kidogo kimepinda, kumbe si mzee. Yule mama akaona huyu ndo akula naye chaki ili nipate usalama. Kwa kwenda naye yule bwana, kumbe ndo makusudi unapigwa. Akabanwa shingo, anaibiwa, anaambia baba mcha Mungu nisaidie. Kumbe yule bwana ndo katika kundi moja la wale. Yule baba, mama hawana kazi yao vijana, wape mimi nguvu hizo nitazitoa wapi? Wakati anasema hivyo anaangalia noma, afu mwishoni akasikia noma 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 noma, tuingie. Jamani, mama yule sema yule mcha Mungu ndo kanifanya hivi wewe. Sema la ilaha illallah. Mtume akamwona mtu anaogelea katika mto wa damu. Yule mtu yulqamul hijara, anatongeshwa mawe, analishwa mawe. Akauliza nabii, huyu ni mtu wa namna gani? Akaambiwa huyu ni mfano wa watu wanaokula riba. Anaogelea kwenye mto wa damu, alafu anakwenda pembezoni mwa mto, anatiwa jiwe katika mdomo, pap, kubwa sana, analimeza kwa shida, alafu anaogelea tena, anakuja ng'ambuia naye kwa jiwe tu. Hali hiyo ndo watu wanaokula riba. Riba imeenea sana sasa hivi ndani ya jamii. Wafanya biashara wengi wanakula riba ama wanatoa riba. Riba ni haramu kula na haramu kutoa, wala tusijidanganye bwana. Watu wasema sasa tutafanyeje, maisha yenyewe magumu, kwa hiyo nakopa narudisha, Mungu atanisamehe. Maisha magumu haimaanishi kwamba ndiyo sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ndani ya maisha magumu ndio unatakiwa uoneshe msimamo wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riba jamani, riba, tuseme la ilaha illallah. Anasema Bwana Mtume Muhammadin, dhambi ndogo ndani ya riba, dhambi ndogo katika riba ni sawasawa na yaumul haji, wakati wa hija ule, ayami zile za haji, utoke wewe na mama yako mzazi mvue nguo, muwe mnafanya zinaa katika Alkaaba tukufu ya Allah. Dhambi ndogo katika riba hiyo ni sawasawa na wewe kuzini na mama yako uliyomzaa ndani ya Alkaabatul Musharraf. Mungu kashasema msile riba. Adhafu mudhaaf. Watu hata hofu na riba hawana, na wanaamini wataingia peponi. Tuseme la ilaha illallah. Basi kama ulikuwa unakula hilo lokuwa umelichukua, basi Mungu muombe msamaha, ukilimalizia hilo usifanye tena kutoa wala kuchukua. Na kuna watu Waislamu kabisa kazi yao wana vimsingi vyao milioni 4 5, unaandika hati ya nyumba yako, bwana nakupa milioni 2 utanirudishia 3, usiponirudishia mwezi fulani na nadi nyumba yako. Watu wanafanya biashara hizo. Mtume akafika mahala akamuona mtu amekusanya mzigo wa kuni. Yule bwana aliyekusanya ule mzigo wa kuni hauwezi kuubeba ule mzigo, mzigo mkubwa wa kuni, anataka kuunyanyua mzito, alafu akiuweka chini, baada ya kupunguza anaongeza nyingine. Anachukua mzigo wa kuni akiubeba mzito, akiuweka chini kidogo, anakusanya kuni nyingine anaongeza pale. Kawaida ya mzigo ukiwa mzito watu si upunguza. Yule bwana mzigo ule hawezi kubeba, alafu anaongeza nyingine juu.
Mtume akauliza nini? Akaambia hawa bwana ni watu katika umma wako, mtu katika umma wako atakuwa na amana za watu, anadaiwa, ana madeni. Huyo mtu kwanza, kama swala ya jamaa, yeye sunna ya baadia aswali, salamu ya kwanza tu anachomoka kumkimbia mdeni wake labda, na akimuona mwenzie anaswali anayemdai swala yake kama charani, kwa sababu katika swafu moja wakati mwingine unaweza kuswali na mdeni wako ile salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, anakutazama na kudai bana, usiondoke hapo, sema la ilaha illallah, ule mzigo wangu nipatie kabisa, nina shida nao leo. Basi hamna tabu, na swali sunna pale, sawa, nitakusubiri. Basi ataziangusha sunna, yule jamaa ataondoka mwenyewe, yule anayedai ataondoka mwenyewe, sunna zitakazoanguka pale. Sema la ilaha illallah. Yule mtu kila akimaliza swali, Allahu akbar, kila akimaliza swali yule bwana mpaka anatoka nje kwanza, anasubiri nje uswali, anakuja anachungulia kwa mbali, akimwona yupo uswali. Hizo sunna nyingine tena sio baadia wala kablia wala nini, hizo sunna za kuchelewesha deni tu hizo. Tuseme la ilaha illallah. Hey, ana amana za watu, apunguzi, anaongeza. Mtu ana deni dukani, anadaiwa shilingi 1000, kakopa mchele, alafu anakwenda. Wachaga ndo wengi na Wapemba ndo wauza maduka siku hizi. Bwana Shirima, unanidai shilingi ngapi vile? Ah, bwana deni kwa kweli hapa inaonyesha na kudai 750. Basi andika 1000 kabisa hapo, nipe sukari robo. Ndo huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomuona. Anaandika bwana. Siku ya pili, bwana Shirima, ilifika 1000, sasa mzee imefika 1000 kwa kweli. Weka 1000 nyingine nipe sukari kilo nzima. Yaani kesho kutwa kuna mtu namdai kodi yangu ya nyumba, akinipa mambo yote yanakuwa sawa. Anaondoka tena. Mpaka ile deni inafika 5000. Shirima sema, kwa kweli mzee siwezi kukuongezea chochote mpaka ulipe hili kwanza. Anabadili duka. Yeye kazi yake kubadili duka tu. Anahamia duka lingine, anaanza nalo kazi mpaka anafika 5, anahamia duka lingine. Mtume anasema watu kama hao kawaona Bwana Mtume Muhammadin. Ndugu zangu, mahma inavyokwenda historia hii, kama nilivyosema kabla, kuna mahala tutakwepa kwepa. Tuseme inshallah ili tufike ikiwezekana haraka huko. Kuna sehemu tutaziruka kidogo, tuseme la ilaha illallah, manake wakati nao unatinga. Haya, fike hapo. Mtume akafika mahala akamsikia mtu anaita, sawa? Upande wake wa kuliani kuna mtu anaita, Muhammadi, nitazame nikuulize. Mtume hakumtazama ili amuulize. Baadaye akauliza Bwana Mtume Muhammad kumuuliza Jibril, nani huyu? Akaambiwa huyu ni muhitaji wa Kiyahudi. Lau ungelimtazama na kutika wito wake, basi umma wako wangekhtari Uyahudi zaidi kuliko Uislamu. Mara tena akamkuta mtu mwingine, nitazame nikuulize. Upande wake wa kushotoni huko, nitazame nikuulize. Mtume hakugeuka. Alipouliza huyu nani, akaambiwa huyu ni muhitaji wa Kikristo. Lau ungelimuitika muhitaji huyu, umma wako wangekuwa wote wa Kristo. Sema la ilaha illallah. Wangechagua zaidi Ukristo, Waislamu wachache. Leo mtume hajamuhitaji, hajamuitika yule, lakini ulimwengu wa leo na Wakristo wengi zaidi kuliko Waislamu. Bara la Amerika lote wa Kristo, bara la Europe yote wa Kristo, sehemu chache tu. Bara la Afrika tunaloishi wengi wa Kristo, Waislamu tuko katika nchi chache chache tu.
Sehemu za Australia huko wengi wa Kristo, Waislamu tuko wachache tu. Sema la ilaha illallah. Na katika ukipiga hesabu kati ya Waislamu na Wakristo unapata Wakristo wengi. Akaenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwona mwanamke. Mwanamke amejipamba kweli kweli, amekunja nguo zake katika mikono, ana kila aina ya pambo ambalo ameliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapamba wanawake. Mwanamke wa kisawasawa akamwambia kwa sauti jamali, sauti mzuri, Muhammad, niangalie. Mtume hakumtazama wala hakugeuka kumtazama. Alipouliza kumuuliza mwalimu, akamwambia huyu ni nini ile Muhammad, Jibril, nini kile? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril, kitu gani iko? Akamwambia ile ndo dunia, ile ndo dunia. Lau ungelimuitika mwanamke yule, umma wako ungechagua dunia zaidi kuliko akhira. Hajaitika Mtume. Watu leo wanaochagua akhira wachache, wengi dunia. Walio katika maslahi ya akhira si wengi. Sema la ilaha illallah, wachache mno maslahi ya watu sasa hivi ulimwengu. Tena tumefikia hatua kama hatuamini kuna akhira, kuna baada ya kufufuka kuna adhabu au kuna hukumu. Watu wamefikia hatua hiyo, watu wamefikia hatua hiyo. Na hapo Bwana Mtume Muhammadin wala hajamuitika yule mama. Mtume akafika mbele akamkuta mtu mzima amejitenga pembezoni mwa njia. Mtu mzima huyo yeye anaita kwa kupatiliza zaidi, anaita wito kuliko wale wote walioita. Muhammad halum, Muhammad nipatilize haraka, na jambo muhimu na wewe. Mtume Muhammadin hakumjibu mtu mzima yule, na Jibrili akusubiri kuulizwa na Mtume, akamwambia nenda, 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 usimgeukie huyo juu ya uhitaji wake na utu uzima alionao, usimgeukie. Alipouliza nani yule, akaambiwa yule ndio adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi laanatullahi alayhi, anataka umili kwake. Mara akamuona mtu mmoja mwanamke kikongwe sana, mtu mzima, nacho kikongwe kinamwita Bwana Mtume Muhammadin. Mtume hajakiitika kikongwe. Kufika mbele, alipouliza kumuuliza mwalimu wake ambaye Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Sema la ilaha illa Allah. Asemi Muhammad kutokana na matakwa ya nafsi yake kwamba anafikiri tu niseme jambo fulani, anasema in huwa, hakikuwa hiko akisemacho Mtume, illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahyi uliofunuliwa kutoka mbinguni. Allamahu shadidul quwa, anayemfundisha ni malaika mwenye nguvu Jibril. Mwalimu wa Mtume Muhammad ni Jibril. Alipomuuliza akamwambia Muhammad, kikongo hiki lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, haukubakia umri wa ulimwengu isipokuwa kile kilichobakia katika umri wa kikongo hiki ambacho kimekwita. Dunia imezeeka sana. Sema la ilaha illallah. Baada ya hapo Mtume akafika kwenye mji mtukufu wa Baitul Maqdis, wenye nyumba takatifu ya kusujudiwa la ilaha, Baitul Muqaddas.
Yani safari yake Mtume ikafika Jerusalem, akauingia msikiti mtakatifu wa Jerusalem kwenye mlango wa Yemen, mlango ulio kwenye pande ya Yemen. Akamfunga mnyama wake nabii kwenye mahala ambapo walikuwa wakifunga manabii kabla yake. Baada ya hapo akaingia Mtume katika msikiti wenyewe ndani zaidi, akiutumia mlango wa msikiti wa upande wa kulia, upande ambao linamili jua na mwezi, wakati wa kutoka na wakati wa kuchomoa. Wakaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril ndani ya msikiti, wote wawili wakaswali rakaa mbili mbili. Sema la ilaha illallah. Waliposwali rakaa mbili mbili, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu wengi wameingia msikitini, wengine wenye kusujudu, wengine wenye kuswali usiku, wengine wamerukui. Akawafahamu manabii kwa wale wasujudu, wale warukuu, wale wakuwa kwenye tahiyatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamu manabii wa la ilaha illa Allah. Wakati wa usiku ule ule msikiti ukajaa Bait Maqdis hiyo, Jerusalem, ambao Mungu ndo anasema Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa.
Naam. Naam,
Masjid al-Aqsa, Bait Maqdis hiyo, msikiti wa mbali Jerusalem, ni msikiti mtakatifu baada ya msikiti wa Makkah al-Mukarram, mji aliozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mji wenye Al-Kaaba. Baada ya utukufu wa nyumba ile, msikiti mwingine wa utakatifu ni huu. Wameabudu manabii wengi, akiwepo Isa ibn Maryam yameabudu ndani ya Bait Maqdis, na wengineo akina Yahya ibn Zakaria. Baitul Maqdis yenyewe, Baitul Muqaddas hiyo tunaisema imejengwa miaka mingi. Hata kwenye Qur'ani surati 7 Mungu anapenga kipande pale Nabiullahi Suleimani alayhi salam alipokuwa anauimarisha msikiti wa Bait Maqdis. Suleimani alayhi salam, Suleiman alikufa wakati anamalizia kuusimamia msikiti wa Bait Maqdis, na wajenzi wake walikuwa majini wanaojenga msikiti huu Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu. Una mambo mengi. Mtu mmoja anasemekana, riwaya hiyo katika siri ya msikiti huu inasemekana ndani ya msikiti halali mtoto wa haramu, mtoto alipatikana nje ya ndoa halali. Sasa mtu mmoja alizaa mwanawe, akamtazama akaona no, mtoto huyu mbona kafanana na yule jamaa wa kule. Akawa anakwenda naye kwenye kioo, anapata taabu. Akamuuliza rafiki yake, akamwambia bwana, hiyo riwaya, akaambia ili upate yakini mwanao au la, inasemekana yule mtoto alizaliwa pande za Yaman, msubiri afikie hatua ya kwenda na kurudi, alafu nenda naye Baitul Muqaddas Jerusalem, kalale naye ndani kama itikafu. Ukimuona kalala mpaka subhi mle ndani huyo mwanao, ukimuona katolewa nje huyo mtoto wa haramu kweli, wamekubambikia sio wako bwana. Kweli alipofika mwanawe wakati wa kwenda na kurudi, akamwambia mwanangu, twende safari. Wakaenda mpaka Jerusalem, wakalala ndani ya msikiti. Kulala msikitini ndani, ghafla asubuhi alipoamka akamkuta yule mtoto kweli katolewa nje, lakini naye mwenyewe vile vile katolewa nje. Tuseme la ilaha illallah. Mtoto katolewa nje na mwenyewe yule mzee baba mtu naye wametolewa nje wote. Mtoto akamwambia baba, mbona tumelala ndani tuko nje?
Akaambia mwanangu, wewe twende tu bwana, tutaenda kujua kwa mbele ya safari, Mungu mwenyewe ndo anajua. Useme la ilaha illa Allah. Bwana Mtume Muhammadin alipomaliza kuswali rakaa mbili ndani ya msikiti huu mtakatifu, wakakusanyika manabii wengi, na katika riwaya nyingine ya kwamba alitoa idhni, alipigwa adhana. Baada ya kupigwa adhana pakakimiwa, ndivyo ilivyo. Palipokwisha kukimiwa, watu wakasimama swafu. Watu waliosimama swafu wote manabii pamoja na Mtume Muhammadin yumo ndani. Watu wanatazamana, ni nani atakuwa imamu leo? Sema la ilaha illallah. Watu wanatazamana, nani atawaongoza katika swala ile? Wote manabii toka Adamu mpaka Bwana Mtume Muhammad. Jibril akaukamata mkono wa Bwana Mtume Muhammadin juu ya wote kukusanyika pale, lakini mtenda mambo mkuu wa la ilaha illa Allah ni Jibril, ndo mwenye mamlaka ya kumweka huyu hapa, ya kumweka huyu hapa, sababu amri yake inatoka mbinguni. Akamkamata Mtume akampeleka kibla, yani kule mihrabuni, ili awaongoze wale wote waliohudhuria katika swala hili. Mtume akawaswalisha manabii wote, na hapo ndipo anapoitwa Imamul Anbiya. Sema la ilaha illallah. Haitwi mtume hivi hivi tu. Kila kitu anachotajwa mtume kinakuwa na sababu ya kuitwa hivyo, Imamul Anbiya, imamu wa manabii wote, kwa sababu aliwaswalisha siku hii hapa wote. Maana washairi wanasema Muhammadu ya sayyidal anbiya wa nuran min Allahi linnasi jaa dhiyauka far'a wa ainu samaa litathniya linnasi ajmal bila Muhammadu ya sayyidal anbiya. Bwana Mtume Muhammadin yeye ni sayyidul anbiya. Ndio sema nurika ya sayyidal mursalin binurika ya sayyidal mursalin tara fil qulubi dhiya'ul yaqin fa'adhana bin nuri sawtu sinin fasara al-anamu lahu ajma'in yunadi bihubbika abdat kama Muhammad ya sayyidal anbiya.
Tumsali Mtume.
Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul anbiya, bwana wa manabii wote. Sema la ilaha illallah, bwana wa manabii na imami al-mursalin, yani imamu wa mitume, kwa sababu unaweza ukawa nabii na usiwe mtume, isipokuwa hauwezi kuwa mtume bila ya kupitia kuwa nabii. Sema la ilaha illallah.
Waziri mpaka ule mwanzo. Naam.
Unaweza kuwa nabii usiwe mtume, na hauwezi kuwa mtume bila ya kuwa nabii.
Sasa.
Sasa mursalin Ndio mitume hawa wako 25, wale ambao Allah aliwapeleka kwenye grupu, kisiwa, kitongoji, mji, watu maalum, na kuna wale ambao tu Allah aliwateua akawafunulia habari za mbinguni, wakashushiwa wahai kama kawaida, na hawakutumwa kwenda kuwaambia watu maneno, labda wao na familia zao. Sema la ilaha illallah. Sasa katika manabii huyu katumwa Bani Israili, kama Mungu anavyoishi, la Madyana akhahum Shuaib, Madyana tulimpeleka ndugu yao Shaibu. Mfano ndo sehemu fulani tulimpeleka ndugu yao kadhaa, hivyo hivyo. Lakini mmoja Bwana Mtume Muhammad, Mungu anamwambia wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, wala hatujakupeleka ila tumekupeleka kwa ajili ya watu wote duniani, mwenye kubashiria watu habari za pepo na mwenye kuwahofisha watu habari za moto jahannam. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, na lakini akthari ya watu hawafahamu kazi ya Mtume Muhammad. Mtume yeye pekee ndo kapata daraja kubwa kuliko wote, yeye kaletwa kwa ajili ya ulimwengu. Swali anasema tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, mzuri yake harufu imeenea dunia. Huyo ndo Mtume Muhammad, kazawa Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, mzuri yake harufu imeenea dunia. Yeye ni wa dunia mzima bwana. Sema la ilaha illallah. Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma isipokuwa uwe rahma ya ulimwengu. Huyo ni nabii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliwaswalisha manabii wote waliokuwepo ndani ya mji wa Jerusalem na ndani ya nyumba takatifu wa Baitul Muqaddasi, hiyo iliyotajwa kwamba ni Masjid al-Aqsa. Alipofika hapo aliwaswalisha manabii wote sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaswalisha manabii wote mpaka salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, raka mbili. Alipotoa salamu Mtume hapo sasa aliulizwa na Jibril, unafahamu ni akina nani walioswali nyumani mwako, walioswali nyuma yako ukawaongoza wewe, unawafahamu? Mtume anamwambia mwalimu, hapana, mimi siwajui. Mwalimu akamwambia, kila nabii aliyopelekezwa Mwenyezi Mungu ameswali nyuma yako. Kila nabii aliyopita kabla lako ya Muhammad manake ameswali nyuma yako. Na wote manabii waliomo ndani wakajisifu kwa sifa nzuri, mpaka ikafika nafasi au fursa na yeye kujisifu, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzuri aliyompa na mambo mema aliyompa. Mtume akasema, ni mwenye kujisifu anasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitumiliza mimi duniani kuwa rahmatan lilalamin, rahma kwa ulimwengu, tena amenitumiliza kafatan linnasi bashiran wa nadhira, kwa watu wote, mwenye kuwabashiria watu pepo na kuwahofisha watu na moto. Na akaniteremshia juu langu mimi Qur'ani, ndani yake kuna ubainifu wa kila kitu. Akajalia umma wangu mi Allah kuwa ni umma bora uliotolewa kati ya watu. Akajalia Mwenyezi Mungu umma wangu kuwa umma wa kati na kati. Akajalia umma wangu wao ndo wa kwanza na wao ndo wa mwisho. Akatia wepesi Allah kifua changu, akaondoa mizigo yangu.
Akanyanyua tajo langu mimi Allah, akanijalia mimi Allah kuwa mfungaji na mfunguaji, mfunguaji na mfungaji. Nabii Allah Ibrahimu alikuwemo akasema, mabwana wote si tumejisifu, lakini kwa sifa zote mlizojisifu nyie, mbora wenu ni Muhammadi. Sikwambii watu wengine ambao nao wanasifu, sema la ilaha illallah, lakini kwa sifa zote mbora wenu ni Muhammadi. Maneno haya yametoka kwa Ibrahimu. Mswahili mmoja anasema, sifa zako natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni. Sema la ilaha illallah. Ikiwa manabii hao wote kanyanyua udhimi Nabii Ibrahimu akawaambia watu manabii wote waliopo katika Baitul Muqaddasi kwamba mbora wenu katika sifa ni Muhammad. Mswahili anasema sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni. Hizi ni sifa za Mtume Muhammad. Mtume akapata kiu, kiu kile akaletewa vinywaji. Vyombo vya vinywaji vilikuwa aina tatu. Kulikuwa na kinywaji cha maziwa, kinywaji cha mvinyo na kinywaji cha maji, na kauli nyingine kulikuwa na asali. Mtume akachagua maziwa akanywa. Alipokwisha